Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV. Awali ya yote ni kusalimu kwa mamkizi alikuwa na kheri, ni kusalimu kwa mamkizi alikuwa na baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya, nikualike nikukaribishe tena ndani ya ujumbe wa siku ndani ya MUM Online TV. Ninaye leo hapa Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahari. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Leo ujumbe wa siku utakuwa tofauti. Nitamwomba ustadhi, tumetoka kudiriki mwezi mtukufu Ramadhani. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuendee vipi maisha haya mapya baada ya mwezi mtukufu Ramadhani? Ustadhi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffari mukawiru llaili ala nnahari tadhkiratan liuli lqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana Muhammadur Rasulullah. Amma ba'd. Ikhwata al-iman wal islam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi khalqin jadid. Karibuni tena katika mara nyingine kusikiliza ujumbe wa siku. Ikhwata al-iman wal islam, man ha huwa Ramadhani qad madat. Hiyo Ramadhani tayari imeshaondoka, imeshatuaga Ramadhani, imeshatupa mikono tayari, Ramadhani hatunayo tena. Sasa tambua kuanzia leo, man kana ya'budu Ramadhani fa inna Ramadhana qad madat. Yoyote mwenye kuwa na desturi na mila na tabia ya kuiabudu Ramadhani, basi ajue kuanzia sasa Ramadhani imeshaondoka, kwamba wewe ulikuwa ukifanya mambo kwa ajili ya Ramadhani tu, basi Ramadhani imeshaondoka. Kwamba qiyamul layl ilikuwa ni Ramadhani, umeshakiacha. Kwamba tahajjudi ilikuwa ni Ramadhani, umeshakiacha. Kama tilawati alquran ilikuwa Ramadhani tu, umeiacha. Kama hadatha alkadhib, mazungumzo ya uongo, kama ilikuwa ukiacha Ramadhani tu, basi Ramadhani tayari imeshaondoka. Lakini waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamutu abada, na yeyote mwenye kuwa anamwabudu Allah, basi Allah yuko hai milele, hafi. Kwa hiyo sasa hii sio mila na desturi ya mu'min. Mu'min yaabudu Allaha kullu yawmin, mu'min anamwabudu Mwenyezi Mungu kila siku, sio msimu maalumu kwamba Ramadhani imemalizika nawe ndio ibada zako zote umefunga. Unatakiwa yanakupasa abudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Mwenyewe anasema Allah katika sura Hijr aya ya mwisho, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikufikie yaqini. Na yaqini ulama wamesema huwa almaut, nayo ni kifo. Usifanye ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tu, kwamba uongo umejizulia katika mwezi wa Ramadhani, ulikuwa usemi uongo, kwamba ilikuwa huibi katika mwezi wa Ramadhani, ilikuwa hulewi katika mwezi wa Ramadhani. Leo Ramadhani imeondoka, nawe umerudi katika kusema uongo, umerudi katika kulewa, umerudi katika kusengenya, kugombana na Muislamu mwenzako, itakuwa hujapata lile darsa lililotoka katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuja kutufunza maisha mazima ya binadamu, maisha yote ya miezi 11 iliyobakia uishi kama ulivyoishi katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwa unaishi maisha hayo katika mwezi wa Ramadhani tu na miezi 11 iliyobakia unaishi maisha nje maisha ulioishi katika mwezi wa Ramadhani, nini umepata? Basi sikiliza maneno ya Mtume, anasema rahima anfu thumma rahima anfu, ameangamia mja kisha ameangamia tena mja, yule mwenye kuidiriki Ramadhani halafu ikatoka hakuna chochote alichokipata katika Ramadhani yake. Hadithi nyingine anasema rabbu saimi la yajidu rabbu saimi laysa lahu fi sawmihi illa juu, hatopata chochote huenda mfungaji isipokuwa kukesha tu na njaa. Na ndio wingi unaoona baada ya kumaliza Ramadhani hawana walichokipata isipokuwa kukesha na njaa zao. Ndio miezi hii ya miezi ya Shawwal na miezi mingine wanarudi na mambo yao yale yale. Ukimwona mtu ana desturi na mambo kama haya, basi ujue huyo hadithi ya Mtume amemsibu kwamba Ramadhani yake haijamfunza na kumpa mafunzo yoyote. Kwa hiyo Ramadhani sio sababu ya watu ya kufanya mema tu na miezi mingine ukaacha, bali Ramadhani ni mwezi wa kutufunza namna ya kuishi miezi mingine iliyobakia. Ikiwa umeharibu basi katika hii Shawwal uliyoanza, rudi tena, kumbuka mafunzo uliyopata katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nawe mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, Ramadhani imetufunza, tulikuwa katika kozi maalum, basi tujitahidi kuendeleza yale ambayo tuliojifunza katika kozi hiyo tuliyoimaliza.
Tupo katika mwezi mwingine, basi tujitahidi kukithirisha ibada, tujitahidi kukithirisha kusoma Qur'ani, kufanya mambo mbalimbali. Usiseme tu bwana Ramadhani imeisha na mimi nimeachana nayo. Hapana. Ulikuwa naye Ustadh Muhammad Salum Al-Bahri katika ujumbe wa siku hii ya leo. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Nikwambie tu tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.